Nilipofika kama class 6 hivi nikaumwa na kichwa vibaya mpaka kichwa nacho kikafura. So from that day nikapoteza hata marafiki. Wakasema hata mi si mtu, mimi ni jini.
Huyu ni Lavlina Kadzo Katana, mkazi wa Junju, eneo bunge la Kilifi Kusini. Ana umri wa miaka 35 kwa sasa. Narejelea, ana umri wa miaka 35 kwa sasa, na sababu ya kurejelea umri wake kwa mara ya pili nitakueleza huko mbele. Ila yeye anaishi na maradhi ya selimundu au sickle cell anemia. Hawa wote nilikutana nao katika maadhimisho ya siku ya kimataifa duniani yaliyofanyika katika uwanja wa Vipingo, kaunti ya Kilifi. Selimundu ni maradhi ambayo huathiri hemoglobini, protini kuu ambayo hubeba oksijeni katika chembechembe nyekundu za damu. Haya ni maradhi ambayo kwa muda mrefu jamii imekuwa ikikosa kuyafahamu, na mara tu mgonjwa anapogunduliwa kuwa anaishi na maradhi hayo, familia na hata jamii huwa na fikra finyu. Wengine huhusisha ugonjwa huu na ushirikina au hata kuingiliwa na majini kutokana na kudhoofika kiafya kwa mgonjwa ambaye mara kwa mara huhitaji kuongezewa damu mwilini. Kadzo, kulingana na maelezo ya wazazi wake, aligundulika anaishi na selimundu akiwa na umri wa miaka 3, na anasema wazazi walipata changamoto kutafuta matibabu ya kila aina huku akishindwa kuendelea na masomo. Mwisho wazazi wakabadilika na kumrejelea Mungu angalau apone.
Huu ugonjwa katika hii maeneo huwa wanadhani ni uchawi. Mostly wanasema ni uchawi ama majini. So utoto wangu mimi nilikuwa na hizo hali za kuuma, mama akiniambia nilianza 3 years, so 0 to 3 nilikuwa tu vizuri, but ilipofika 3 years after kuniachisha ndo nikaanza kugonjeka kugonjeka kugonjeka. Alinipeleka hospitali, akanipeleka, akaenda kwa waganga, hata akabidi akaokoka. But hizo hali zikaendelea, nikaendelea hivyo hivyo kuumwa, leo shule, kesho nyumbani mgonjwa. Na mostly mimi yangu ilikuwa nikianza kuumwa na mkono mpaka ufure, niumwe na mkono mwingine mpaka ufure, muumwe na mguu, like naweza maliza one month.
Maradhi ya selimundu huambatana na maumivu mengi kwa mgonjwa mwilini ambayo husababishwa na mfumo duni wa damu kusambaa mwilini na kupelekea maradhi mengi kama vile kiharusi, matatizo ya mapafu, matatizo ya macho, maambukizi na hata ugonjwa wa figo. Lakini kwa Kadzo, selimundu ilianza kwa kumwathiri ubongo na kusababisha kichwa kufura, jambo ambalo lilichangia hali ya unyanyapaa katika jamii na hata kupoteza marafiki, japo hakufa moyo kimasomo.
Nilipofika kama class 6 hivi nikaumwa na kichwa vibaya mpaka kichwa nacho kikafura. So from that day nikapoteza hata marafiki. Wakasema hata mi si mtu, mimi ni jini, kwa sababu kichwa kilifura mbele, kafura nyuma, hata kiliporudi hakikuwa sawa. So nikapoteza marafiki kwa sababu wanahofia si mtu normal. But nikaishi hivyo nikamaliza class 8.
Mwingine ni Philip Malizo, mkazi wa Kilifi, anaishi na maradhi haya ya selimundu baada ya kuugundua mwaka 2008 na kwa sasa ana umri wa miaka 22. Yeye ni shujaa wa selimundu kwa kuwa amefanikiwa kupambana na matatizo ya kiafya, japo kwa sasa unyanyapaa anaopitia ni kwa waajiri ambao wamekuwa wakimbagua kumpa kazi kwa kisingizio kuwa huenda akazembea kazini kutokana na anayopitia mwilini.
Destiny ndio imetuleta hapa ikatufanya tuishi na tuzaliwe na ugonjwa. And tukizungumzia changamoto tunazozipitia kama wagonjwa wa selimundu, nilisema kuhusu waajiri kukosa imani na sisi wagonjwa wa selimundu kwa sababu wanaona wakituajiri tutakuwa tunazembea kazini, hatuwezi fanya kazi kama watu wengine, na hiyo ni uongo kwa sababu we can also work. Inafikia mahali unachoka, which is normal, kila mtu anachoka, lakini kwetu ni zaidi, but si tunaweza pewa hata leave pia na tukaendelea na kazi siku zingine tukijisikia vizuri.
Catherine James ni mkazi wa hapa Kilifi, naye ana umri wa miaka 32. Alifahamu anaishi na maradhi haya alipokuwa na umri wa miaka 6. Anasema safari yake ya kuishi na maradhi haya haijakuwa rahisi.
Mnaweza mkaangalia miaka 6 mpaka sasa 32 nimeishi na huu ugonjwa. Challenges ambazo nimekuwa nikizipata ilikuwa ule pale utotoni kabla sijajifahamu vizuri, kwa sababu nilikuwa under The care of my parents. Sasa pale challenges zilikuwa ni on off hospital bed this week, hospital bed that week, mpaka shule unasoma, lakini kuna ile pia masomo yanakatizwa katizwa, maana you are prone to crises. Na sasa hivi nilivyojielewa, nilipofika miaka 20 mpaka saa hii, crisis zimekuwa ni minimal sana. Sijakuwa na hizo crises kwa sababu kwanza nimejitambua, nimeikubali ni kwamba ni hali ambayo nitaishi nayo for the rest of my life.
Dhana potofu miongoni mwa wanajamii zimechangia mashujaa hawa kujikuta katika hali ya unyanyapaa na kuishi katika namna ambayo wanahisi sio sawa na wengine, lakini yote haya ni ukosefu wa jamii kuhamasishwa kuhusu selimundu.
Kumekuwa na dhana nyingi katika jamii hizi ambazo tunaishi ya kwamba mtu wa sickle cell hafikishi miaka 18. I've said I'm 32. Mtu wa sickle cell hawezi kuzaa. I have my fellow ambaye kuna watoto wawili. Mtu wa sickle cell hawezi kufanya kazi. Myself I'm working. Tuko na role model wetu, nimesema pale kwa sherehe, yeye ni principal wa shule, na yule mkubwa kabisa ambaye ninajua ako 86 years na ameoa, amezaa watoto watano, ako na wajukuu. Meaning we can live with this condition because sickle cell is just but a condition yenye ukimanage vizuri unaishi ile miaka yenye Mungu amekupatia.
Dhana hizi hasa upande wa muda wa mgonjwa kuishi zinaturejesha mwanzo wa makala hii nilipokueleza kwamba Kadzo ana umri wa miaka 35. Ni hali aliyopitia japo kwa kuzingatia matibabu na lishe bora.
Na hii dhana ya kwa after 8, ukifika 18 either ukufe ama uwe umepona. So hiyo ikaingia, nikaambiwa ikifika 18 kama sitakufa nitapona. So nilitumia hydroxyurea for that childrenhood. Nilipofika 18 nikawa pains zime reduce, zikaendelea zikireduce. Nilipofika 22, 23 nikawa sina hizo daily crisis. So nikaenda mpaka nikaacha dawa. Nikajua nimepona kulingana na zile vinavyosemekana kuwa ukifika 18 unapona.
Lakini ni hali gani dhana hizi zitaiondokea jamii ambayo imekuwa ikichangia unyanyapaa kwa mashujaa hawa ambao mpaka sasa wanapambana na maisha kama watu wengine? Huyu hapa tena Catherine James.
Mimi ni advocate wa Kilifi County concerning the NCDs, na huwa tunaenda kule nyanjani, hizi ndo vitu ambazo tunapatana nazo ya kwamba sickle cell imehusishwa na uchawi, sickle cell imehusishwa na majini, urogi, which is very wrong, kwa sababu with sickle cell anemia you are prone to blood transfusion kama you don't feed well. Huwa hizo cells zikikosa kupeleka damu vizuri, damu inakwama, inabidi unaongezewa damu, unaongezewa maji. Sasa hizo katika wale ambao hawaelewi imefanya yani wamekuwa na hizo dhana za uongo uongo za uchawi and whatever, lakini sio kweli. Sickle cell ikikuwa monitored vizuri that condition, hakuna uchawi, hakuna urogi, hakuna blood transfusion. Cause mimi nikikumbuka nimewekwa damu mara mbili huko utotoni, hivi ni kama nimekuwa sijawekwa damu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la African Sickle Cell Organization ASCO, Zefania Change, jamii inafaa kukumbatia jamaa zao wanaoishi katika hali hii na kukoma kutafuta matibabu ya kiasili.
Tunaita unyanyapaa kwa Kiswahili, which is something that sickle cell is just a condition like any other condition. We need to get this information to the community so that they can able to seek care instead of going to the traditional route of managing sickle cell disease, which is not helpful at all. They go the modern way, they seek medication, and through that they will be able to live just like any other person.
Emmanuel Hari Mabibo ni mshirikishi wa shirika hilo la ASCO ndani ya kaunti ya Kilifi. Anasema kuna mipango muhimu ambayo shirika hilo linatekeleza ili kuhakikisha jamii inahamasishwa, vilevile wanaoishi na maradhi haya wanapokea huduma bora za kiafya.
Tunazo programs tatu ambazo tunalenga kuzifanya hasa katika hizi counties, na hasa katika Kilifi County sana tumeanza na uhamasishaji. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo tunataka tufanye. Pili kuna advocacy na pia kuna kusupport hao wenye na hii shida hasa upande wa kulipia SHA, ambapo kwa wakati huu nafikiri kuna kikundi cha Kilifi Sickle Cell Disease Group ambapo kuna watu wenye wanaishi na hiyo selimundu familia 130 ambao wanafadhiliwa na hilo shirika kulipiwa hiyo SHA.
Mabibo anasema huduma za matibabu na uangalizi wa kiafya kwa wagonjwa wa selimundu Kilifi zimepewa kipaumbele, japo kuna changamoto ya gharama na dawa za matibabu.
Kaunti ya Kilifi wamejaribu sana, hasa katika ile kliniki ya wale tunaita watu wazima, the adult, ambao iko naona wanafanya vizuri sana upande wa matibabu na pia uangalizi wao na hasa hamasa za mafundisho kwa wale wenye wako na hiyo hali kuona wako kwa follow up vizuri. Ingawaje changamoto bado ziko, kwa sababu tunaona kama sahii kuna dawa ya hydroxyurea ambayo wanahitajika waipate. So kuna wakati inaweza kuwa haiko kwa sababu ni wengi ambao wanahitaji. Kwa hivyo SHA imelipwa, halafu kuna wakati kunaweza kuwa na upungufu.
Kwa mashujaa hawa wanachokiomba ni ufadhili na dawa angalau zipatikane kwa urahisi na kwa bei ya chini.
Bei ya dawa ni ghali mno. 50 bob kwa mtu ambaye hana kazi huwa ni nyingi. Na sometimes mtu unatumia hydroxyurea, Paludrine, folic. Hydroxyurea ni hiyo 50 something. Paludrine unapigwa 30. So it's more than 200 per day. Hiyo ni dawa tu, hujakula. Alafu unahitajika fruit and whatever.
Kuna hii dawa tunafaa kutumia inaitwa hydroxyurea. Like hata kama inapatikana, kuna wakati mwingine haipatikani, but ikipatikana unapata like bei yake iko juu sana. Like ukienda kwa pharmacy yenye iko nje unaweza pata shilingi 50, 60 ama hata 70, na kwa mtu per tablet, na kwa siku na meza 1 gram ambao ni tablet mbili. So ukiniuzia hydroxyurea like 50 bob ama 70 bob, na currently I'm jobless. Siko eti sijasoma, hapana. Nimesoma, but waajiri wanaogopa kuniajiri kwa sababu wanajua mimi sitakuwa, wanadhani nitakuwa na negative impact kwa organization yake.
Patience Kahindi ni mama wa watoto watatu, mmoja kati yao anaishi na selimundu. Anasema changamoto kuu kwa mzazi ni kukabiliana na tatizo hilo, hasa kwa mtoto ambaye angali anahitaji uangalizi wa karibu wa mzazi.
Ukiangalia zile dalili za selimundu ambazo huwa ni kukosa damu, yeye ilikuwa damu yake ilikuwa iko sawa. Hata kitambo daktari ashuku kwamba huyu mtoto ako anemic ilikuwa ngumu sana. Upande wa chakula, hawa watoto, yani afadhali hawa adults washawaeleza kwamba wanajua kujicontrol. Sisi tunaulea hawa wadogo, tatizo hawapendi kabisa greens. Ni kuwalazimisha. Kitu wanapenda ni vitu chachu chachu, chumvi, kama mshasikia kiluma, hawa ni mambo yao.
Kwa Kadzo naye amekuwa shujaa mpambanaji, hakufa moyo kimasomo na hata kutafuta mtoto licha ya kufahamu hatari iliyomkodolea macho. Anasema kuna muda ujauzito aliowahi kuushika uliharibika na mtoto kufariki akiwa tumboni, lakini mwishowe ikawa faraja maishani.
Nikaendelea na huo ujauzito, ilipofika 7th month mtoto akakufa kwa tumbo. Nikaenda hospitali nikazaa mtoto huyo wa kukufa, nikarudi. So niliporudi nikabaki kwa like 4 months, nikashika mimba tena. Sasa hapo ilikuwa shida, watu walikuwa very worried wakisema huyu basi hapa ni mwisho, kwa sababu kwa hicho kipindi alikuwa na ujauzito na sasa amepata tena ujauzito hata survive. So watu wakataka nitoe hiyo mimba, nikasema siwezi toa, nikasimama nao stand ya kuwa siwezi toa and I will manage myself. But madaktari wakaniambia you make sure damu yako haishuki below 6. Nikaendelea mpaka ikafika 8 month, wakaamua kuwa wani-induce kwa sababu ilikuwa the 9th month ilikuwa inakuwa May. So kwa sababu ya baridi walihofia inaweza kuchapwa na crisis, mtoto akaharibika ama anything could happen. So nikawa induced hiyo 28th of April. Sasa niko na mtoto wa miaka 6 na yuendelea vizuri. Yeye nilimpima yuko carrier.
Wizara ya Afya nchini inasema takriban watoto 14,000 nchini huzaliwa na ugonjwa wa selimundu kila mwaka, na eneo la pwani na magharibi mwa nchi ni maeneo ambayo yamekuwa yakisajili idadi kubwa ya maradhi haya. Daktari Bashir Isaac ni msimamizi wa kitengo cha afya ya jamii katika Wizara ya Afya nchini.
Sickle cell disease remains one of the most pressing inherited blood disorders, especially in Africa. In Kenya alone, an estimated 14,000 children are born with the condition each year. The burden weighs heaviest in counties that are in the western and coastal regions. Yet it is increasingly being reported across many of all over the country due to population movement and intermarriages. Too many of our children still face late diagnosis, Inadequate access to medicines and limited support systems. It is unacceptable that over half of the affected children in sub-Saharan Africa do not live to see their fifth birthday.
Daktari Bashir anasema serikali imejitolea kuhakikisha inakabiliana na maradhi haya ya selimundu kuanzia kipindi cha ujauzito.
We developed the national guidelines for prevention and management of sickle cell disease in 2021, which have become a cornerstone for delivering standardized care across all levels of the health system. Further, the Ministry of Health launched the policy guidelines for implementation of infant screening for sickle cell disease. This was a critical step towards ensuring early diagnosis and linkage to care. In just 1 year, over 2,000 infants have been screened across 4 pilot counties, a promising start that we are proud of.
Tunapokamilisha makala hii ya kero la unyanyapaa kwa wanaoishi na maradhi ya selimundu, Philip Malizo ana ujumbe huu kwa jamii.
Wenzangu wenye wako na ugonjwa kama huu, usijifiche, jikubali, jikubali. Hakuna kitu yenye haiwezi piga, huwezi shindwa nayo. So kindly, if you are there out there and you have this condition, sickle cell anemia, just come out. Tukiwa pamoja tunaweza pata hata usaidizi kwa hospitali. And kama sahi kuna shirika linaitwa ASCO linatusaidia, linatulipia SHA kwa miaka 2, ambayo kama hujajitokeza huwezi pata benefit kama hii.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.